Ni wakati mwingine wa kumsifu Mungu kwa njia ya uimbaji. Karibuni tuone anavyosifiwa mahali hapa. Karibuni sana. Na hivi vinavyoonekana ni vyombo vinapiga barabara. Hapa ni sifa tu kwenda mbele, sifa tu.
Ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayeliviringisha lile jiwe malangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa mavazi meupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na mshangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Naomba uketi. Nina msingi wa neno hili ambalo tumekwisha kulisoma. Neno hili ambayo ni habari ya ufufuko wa Yesu Kristo. Tunaona wanawake watatu, Maria Magdalena, Maria mama wa Yakobo na Salome, wanakwenda kaburi la Yesu, wanaliendea kaburi la Yesu baada ya Sabato ili kupaka mwili wa Yesu manukato. Hii inaonyesha kabisa heshima, thamani na ukuu wa Mungu ambaye amemtoa Yesu Kristo kufanyika kuwa mwana wa pekee katika maisha yetu haya ya Kikristo. Sisi ambaye tuliasi kwa maovu yetu, kwa dhambi zetu, sisi ambao tulitengana na Mungu, tulitenganishwa na ukuta wa dhambi, lakini siku hii maalum inatupa matumaini, inatuinua tena na kutupa faraja ya kusimama na kusonga mbele, kwa kuwa mtetezi wetu Yesu amefufuka. Haleluya! Lakini tunakutana katika neno hili na hofu ya wanawake. Wanawake hawa wanakutana na changamoto, wakiwaza na kujiuliza ya kwamba Yesu alituambia kweli kwamba atalivunja hekalu, lakini siku ya tatu atalijenga. Yesu alituambia atateswa na atakufa, lakini atafufuka siku ya tatu. Hivyo basi inatupasa sisi kwenda kutazama ule mwili wa Yesu. Lakini wakati huo wanawake wamejitia moyo kwenda kaburini ili kuupaka mwili wa Yesu manukato. Wakati wana wasiwasi na hofu, wanapokaribia wanaona lile jiwe limekwisha ondolewa tayari, jambo ambalo liliashiria nguvu za Mungu tayari ni jambo ambalo lilitimiza unabii wa Mungu, kwa sababu iliandikwa, ilinenwa kwamba Yesu atakufa na siku ya tatu atafufuka. Wakafika pale wanashangaa kwa matendo ya Mungu aliyothibitisha. Wanaona Yesu hayupo, amekwisha kufufuka kama alivyosema. Lakini tunaona wanapewa agizo na malaika, anawaambia wanawake, msiogope, msihuzunike, kwa sababu Yesu Kristo hayupo, amekwisha fufuka na tena amewatangulia.
Galilaya. Akawaambia wanafunzi, nendeni, nendeni huko Galilaya na sehemu nyingine yoyote, mukawaambie wanafunzi yaliyotokea, ya kwamba Yesu Kristo Mnazareti amekwisha kufufuka. Lakini akasema mkamwambie na Petro. Kwa nini alisema mkamwambie na Petro? Kwa kuwa ni mtu ambaye anaonekana katika safari hii ya Yesu Kristo kuyaendea mateso na mpaka kufufuka, yeye ni muhusika ambaye alimkana Yesu. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa na Mungu, na Mungu aliamua kujidhihirisha kupitia Yesu Kristo, na ukuu wa Mungu ulionekana na kufunuliwa, akasema kamwambieni Petro haya yaliyotokea. Lakini akasema ya kwamba nendeni mkatangaze habari njema ya ufalme wa Mungu, mkawaambie na watu wengine, msiwafiche wala msio na hofu, kwa kuwa yale ambayo yalitabiriwa tayari yametendeka na yametokea. Haleluya, haleluya. Lakini mwisho wa kifungu hichi tunaona neno la Mungu linasisitiza habari ya hofu na mshangao ambao wanawake walikuwa nao walipokuwa wakitoka kaburini, pamoja na kusikia kutoka kwa malaika moja kwa moja, lakini bado wakawa wanaenda kwa wasiwasi, wakawa wanatembea kwa mshangao, wakijiuliza, ni kweli haya yametokea? Ni kweli Yesu Kristo amefufuka, ametutangulia? Bado wanaambiwa na malaika, lakini unaona mioyo yao bado ina wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, leo ni sikukuu ya Pasaka. Tunakumbuka kufufuka kwake Yesu Kristo, ambaye yeye amekuja kwangu na kwako ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mambo ya kujifunza makubwa ya msingi katika ujumbe huu. Jambo la kwanza, uaminifu na ujasiri. Tunamuona Mariamu Magdalena pamoja na Mariamu mama wa Yakobo na Salome walionyesha uaminifu mkubwa sana. Hata Yesu baada ya kifo chake walikuwa tayari kwenda kaburini kuupaka mwili wa Yesu manukato, licha ya changamoto ya jiwe, kwamba sisi ni wanawake, sisi ni wadhaifu, tutaweza kuviringisha lile jiwe? Lakini bado unaona ya kwamba pamoja na hawawezi, pamoja wana wasiwasi, lakini walichukua hatua ya imani na kusogea na kutembea, wakavaa ujasiri wa kusema lazima twende kaburini tukaupake mwili wa Yesu manukato. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa wa Kristo, tuwe waaminifu katika imani zetu. Tuwe waaminifu katika imani zetu. Lile kusudi la Mungu lililoko ndani yetu, ule wito ambao Mungu ameachilia katika maisha yetu, hata wakati tunapopatwa na shida, hata wakati tunapokuwa na changamoto, hata wakati tunapokuwa na mapito na majaribu, kuna nyakati za huzuni, lakini uthabiti wa Yesu ukaendelee kubaki na imani zetu zikaendelee kuwa na ushindi na matumaini, kama hawa wanawake walivyovaa ujasiri, wakajaa na imani na uaminifu, wakasema hata kama hatuwezi, lakini ni lazima twende. Maana yake walichukua hatua za imani, na baada ya kuchukua hatua ya imani wakajivika ujasiri na hatimaye wakaenda kwenye kaburi la Yesu. Haleluya! Hebu mshangilie Yesu kwa ajili ya hawa wanawake ambao walibeba ujasiri na wakawa waaminifu mbele za Mungu katika maisha haya ya Kikristo. Siku hii ya leo tunakumbushwa kuwa na ujasiri na imani timilifu. Kuna nyakati zinapita ngumu katika maisha yetu, tunauvua Ukristo wetu, Tunauweka pale pembeni. Tumekuwa na Ukristo wa nyakati nzuri, lakini nyakati mbaya hapana. Tunaona hizo ni za wengine, sio za kwangu. Lakini wakati tunapita katika nyakati mbaya, tunafika mahali tunakimbia kanisa, tunatengana na wapendwa, tunajitenga wenyewe kwa sababu tunapitia shida na majuto na huzuni. Lakini siku hii ya leo tunatiwa nguvu tena, tuamke, tusimame katika nyakati zote. Muite Yesu, maana anasema niiteni nami nitawaitikia, tena nitawaonyesha mambo magumu na makubwa msiyoyaweza. Sema ndio. Anasema umuite, anasema tumtwike yeye fadhaa zetu, kwa kuwa yeye ni mpole tena ni mnyenyekevu. Haleluya! Kuna mahali unapita wakati mwingine unamtwika fadhaa zako mwanadamu, mwanadamu ambaye hana thamani yoyote mbele zako. Leo ukimtendea wema atakuheshimu, kesho ukimkwaa, ukimkanyaga kidogo atakudhalilisha na kushusha. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja alisema ya kwamba ukimwinua Mungu utakuwa wapi? Juu. Lakini ukimwinua mwanadamu atakushusha chini. Uongo kweli? Mwanadamu hana wema, lakini nataka nikutie moyo katika siku hii maalum ya kufufuka kwake Yesu. Fufuka katika maisha mapya. Anza na Yesu katika maisha yako mapya. Kama uliwaanza na wanadamu mwaka huu 2025, uliwatanguliza wanadamu mbele yako, ukatembea nao, ukajua ni msaada, lakini wakafika mahali wakakuacha. Nataka nikwambie, ukitembea na huyu mwanaume aliyeshinda kaburi na mauti, aliyeshuka kuzimu, akakamata funguo, akakamata milki ya shetani, akapanda nayo juu, ambaye leo tunamshuhudia ya kwamba hata kuacha uaibike, kwa sababu anasema tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Haleluya! Yuko pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ukimtegemea Mungu kwa uaminifu hakupungukii, yeye atakushika. Tujivike ujasiri, tuwe na imani timilifu, imani isiyogeuzwa geuzwa, imani iliyo na uthabiti katika kumfuata huyu Yesu Kristo. Jambo la pili, ufufuko wa Yesu Kristo ni msingi wa imani ya maisha yetu sisi ya Kikristo. Nyumba inapojengwa tunaanza na msingi. Maana yake nini? Ule msingi ukaweze kuimarisha jengo lote zima. Na sisi Wakristo jeuri yetu ni kufufuka kwa Yesu Kristo. Huo ndio msingi wa maisha yetu ya Kikristo. Bwana asifiwe. Tunapokiri imani ile ya Kikristo tunasema hivi: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu. Naomba tukiri, namwamini
Ushirika wa
ondoleo la dhambi.
kwa mwili na uzima milele.
Shangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Ongeza tena na vigelegele na miluzi ya kumtukuza huyu Yesu. Tunajivunia msingi wa imani yetu ni Kristo, na ndio maana kila saa, kila wakati tunapokutana kwenye ibada hatuachi kukiri imani ya Kikristo, kwa sababu ndani ya imani ya Kikristo tunauishwa tena, tunakumbushwa tena kwamba yupo Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Aliye hai, yeye ambaye ni mshindi katika maisha yetu. Malaika alitangaza kwa wanawake ya kwamba Yesu amefufuka. Ukisoma ile Marko 16 na mstari wa 6. Ufufuko unathibitisha ahadi za Mungu na nguvu za Mungu zisizo na mipaka. Ufufuko wa Yesu unathibitisha ahadi za Mungu kwetu sisi wa Kristo zisizo na mipaka. Maisha mapya yenye amani, tumaini, ndugu yangu mpendwa, yanapatikana tu kwa Yesu. Yesu Kristo yeye peke yake, yeye ndiye aliyeshinda kifo na mauti. Hakuna mwanadamu anayeweza kukupa tumaini la kweli, ila yuko Yesu Kristo peke yake, yeye anayeweza kukuinua, anayeweza kukusimamisha, anayeweza kukutia nguvu, anayeweza kuamsha tumaini jipya ndani yako, anayeweza kufanya wewe usonge mbele. Haleluya! Huyo ni Yesu Kristo ambaye ameshinda kifo na mauti. Kipekee kabisa habari hii njema ya Yesu Kristo, bila uoga, aibu, tunapaswa kuihubiri na kuishuhudia. Maana Yesu alipofufuka, malaika walisema, nendeni, yeye amekwisha kuwatangulia Galilaya, mkawaambie na watu wote na wanafunzi, tena mkamwambie na Petro. Miongoni mwetu katika maisha haya tunayoishi, wako wakina Petro, wako wakina Petro wanatakiwa watangaziwe habari njema za ufalme wa Mungu ambaye Yesu Kristo yeye mshindaji aliyeshinda kifo na mauti kwa ajili yetu sisi. Na lengo la Yesu, kila mtu amwaminie, kila mtu amwaminie apate uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie apate uzima wa milele. Tuondoke tutangaze matendo makubwa ya Mungu mahali popote, kwenye jamii, kwenye familia, kwenye kaya zetu, kwenye koo zetu. Tumshuhudie Yesu Kristo, tutangaze ukuu wa Mungu aliyodhihirisha kwetu kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo kufufuka kwake sisi sote kumetupa uweza, mamlaka ya kufanya mambo makubwa. Ufufuko wa Yesu sio wa kawaida, umetuinua na kutuondolea hofu na mashaka na wasiwasi na kutuhuisha tena na kutupa nguvu ya kuweza kufanya mambo makubwa na makubwa zaidi ambayo tunayaona hasa katika ulimwengu huu wa roho. Ukisoma Luka 10 na mstari ule wa 15. Luka 10, tasoma mstari mmoja tu ule wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga uchawi, kukanyaga matego, kutegua mitego ya kila namna. Tumepewa mamlaka ya kukata kamba na minyororo iliyotufunga kwenye maisha yetu. Maana wakati mwingine tunatembea ya kuonekana ya kwamba tuna jina hai, lakini tumekufa. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyefufuka asubuhi ya leo anasema amekuja ili mimi na wewe nipate uzima wa milele, kisha niwe nao tele. Lakini anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na kila uharibifu, na wala havitawadhuru. Haleluya! Hiyo mamlaka tusiache ipite, hiyo mamlaka Yetu ya kiroho na ya kimwili. Hiyo mamlaka ikafufue maisha yetu ya ndoa, ndoa zilizokata tamaa, ndoa zilizochoka. Lakini hiyo mamlaka ikatuhuishe tena tukawe na upya wa kumtumaini Yesu Kristo katika maisha haya. Bwana asifiwe. Lakini pia ukisoma Yohana 14 na mstari ule wa 12. Yohana 14 na mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi: Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi ninazozifanya mimi yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya, kanisa la Bwana. Tumepewa mamlaka ya kwamba kazi anazozifanya Yesu ama kazi alizozifanya Yesu, anasema ya kwamba sisi tukikaa ndani yake na yeye atakaa ndani yetu, kazi alizozifanya na sisi tutazifanya. Tena anasema tutafanya kubwa zaidi ya alizofanya. Haleluya! Ufufuko wa Yesu kwetu wa Kristo tunapewa nguvu na mamlaka. Lakini ufufuko wa Yesu Kristo katika maisha yetu ya Kikristo umetuweka karibu na Yesu, maana tayari tuliasi, tulianguka, tulitenda dhambi, tukafarakana na Mungu wetu wa mbinguni. Lakini kuja kwa Yesu Kristo, kupita katika shida, majaribu na udhaifu na kudhalilishwa, ni kutusogeza mimi na wewe tuwe karibu na Yesu, lakini tuwe karibu na Mungu. Karibu na wewe Mungu wangu, nikukaribie Bwana wangu siku zote, siku zote niwe karibu na wewe, karibu na wewe Mungu wangu. Ndugu zangu wapendwa, kufufuka kwa Yesu Kristo kumetuweka karibu na yeye. Tuwe wamoja. Ukisoma Injili ya Yohana 14 na mstari wa 3, katika mji mtakatifu ambao tunaunganishwa na Yesu kule mbinguni, tumeandaliwa makao. Tusiogope wala tusikate tamaa. Yesu mshindi wetu amefufuka kweli kweli. Haleluya! Tusimame kwa miguu yetu. Nataka nimjue Yesu wangu na nizidi
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya siku hii njema ambayo umetukumbuka sisi wanawake na wanaume. Umetupa tena ondoleo la dhambi, umetukomboa katika mikono ya uharibifu, umetuketisha tena Wako ewe Yesu. Asante kwa kuja ulimwengu, kachukua mafurushi yetu, kachukua udhaifu wetu, ili na sisi tupate upatanisho kwa njia ya wewe Yesu Kristo. Tunakutukuza sana, tunaliinua jina lako, tunakuheshimu Bwana. Tusaidie kama kanisa, tusaidie wanawake na wanaume, tusaidie kama taifa la Tanzania, tusaidie e Bwana kama jamii, tusaidie Yehova, tusaidie Bwana maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Katika maisha haya e Yesu, tufufuke katika maisha haya, tufufuke ili maisha yetu yakawe na ushuhuda mbele zako, kama vile malaika alivyomwambia wale wanawake ya kwamba enendeni mkatangaze habari. Tupe ujasiri, tupe uaminifu, na sisi kama kanisa, kama Wakristo tukatangaze Injili, walioko mashimoni wakatoke, walioko kwenye miti mikubwa wakatoke, walioko magerezani wakaachiliwe, walioko kwenye dhambi wakatubu, kwa kuwa wewe Yesu umeshinda kifo na mauti, na sasa uhai milele na milele. Tunalitukuza jina lako, tunakuheshimu, maana peke yako unastahili. Wewe unayestahili katikati ya maisha yetu, ukatustahilisha tena e Bwana katika siku hii maalum, ili kufufuka kwako Yesu tukaone katika maisha yetu yakibadilika, tukatembee na wewe, tukafanane na wewe, na utukufu wako ukaendelee kuwa pamoja nasi kila wakati na kila saa, kwa kuwa wewe